Wanaenda kuenjoy watoto wa madhabahu ya kuhani Samuel Malema wanaenda kuenjoy kubadilisha mazingira. Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia tuzidi kuombea watoto wetu, ni taifa na ni nguzo ya kesho. Amen. Sasa tusikilizane vizuri, si ndio? Tunaenda kule, tukianza kuondoka tunaangaliana wote, tunahakikisha wote tuko kwenye gari ndio tunaondoka, sawa sawa. Tusimwache mtu, na kama nyie mliokuja na wadogo zenu, hakikisha unamlinda mdogo wako, sawa sawa. Kule kuna watu wengi, kwa hiyo msicheze mbali na sehemu ambayo watawaambia mama zenu hapa, sawa sawa. Mnaelewa vizuri eh? Ninyi wakubwa wakubwa, msijifanye wajuaji, mtaachwa. Sawa sawa, mtaachwa. Kuna nani mwingine amesema anakuja hayupo hapa? Hapa karibu. Karibu wakubwa.
Samueli.
Samueli wa nani?
Samueli wa nane, si ndio? Na Tina. Tina bado yupo.
Tina mpigeni.
Tisa, amesema anakuja hivi mchana. Na Mage yupo wapi?
Haya, jumla la watoto. Sawa. Kwa nini hivi vijezi tunajua wanapouza kwa jumla? Wanataka kupigana. Unaandika majina? Andikeni majina haraka haraka. Au si utaandika hata kwenye gari.
Haya, no, hata hivyo mmoja wao anasimama pale. Waingia wakae afanze kuandika majina.
Mlioandika majina.
Wakufuata wewe sasa. Unamfuata mwalimu, sio kukimbizana. Labda kakaa kwenye kichwa.
Taratibu kwa mstari.
Kwa mstari.
Taratibu basi, mbona mnatembea haraka?
Hapajapanga mstari hapa.
Wewe. Unanili dogo. Toka.
Watoto wanaenda kuenjoy. Watoto wa madhabahu ya kuhani Samuel Malema wanaenda kuenjoy kubadilisha mazingira. Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia tuzidi.
Kuombea watoto wetu ni taifa na ni nguzo ya kesho. Amen.
Huko nyuma mama hamjatulia. Nimbe nani?
Mtoto wa katibu uko yuko wapi?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwanza muwe na utulivu kwanza, si ndio?
Ndio.
Mama Joan na Alita tutasimamia msafara na mtakuwa wakuu. Hawa vijana watasimama kwenye masuala ya watoto wanapoogelea wasivuke kwenye maji marefu. Kwa nadhani hawa vijana wanakoenda kazi yao pia kubwa ni hiyo, ila tuhakikishe tunawalinda watoto wakae vizuri. Na nyinyi msiwe watundu, sawa sawa eh?
Ndio.
Kwenye gari chezeni, muenjoy, mnarudi wote mtafikia hapa. Kama kuna mtu ambaye amechelewa hajui anafikaje nyumbani, usiondoke tu kurupurupu, wakuone kwanza. Yaani tuhakikishe watoto wote wamefika hapa. Kama mtu anapajua, kwa mfano kuna wale wanaoshikia Kwangwale, si ndio? Kwa Kwangwale si mpo mnajitambua, naweza mkawaisha Kwangwale pale wakavuka barabara vizuri wakaenda na safari. Lita, si unaelewa mambo hayo?
Ndio.
Mimi hofu yangu ni kwamba watoto hawapo, isije ikatokea shida. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru wewe ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu ambaye umetupa kibali na neema hii. Ninawakabidhi watumishi hawa, watoto hawa mikononi mwako. Katika safari hii uwe nao. Ninafunga malango yote ya ajali na mitego yote ya ajali itakayopita barabarani. Mungu kapate kuwapigania na kuwashindia wanapoenda kucheza, kufurahi. Mungu uwe pamoja nao, watetee, uwashindanie, na ili watapokutukuza wewe kwa nyimbo, kwa sifa, kwa shukurani, kwa tabasamu na furaha za mioyo yao. Mungu uzidi kuachilia vipawa, uzidi kuachilia karama, uzidi kuachilia akili na ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen.
Amen.
Baini.
Haya sasa, huyo arudi nyuma kabisa huyo. Babu hapa fuata.
Shida yetu ni mambo mawili tu. Shida yetu ni mambo mawili tu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Shida yetu ni mambo mawili tu. Shida yetu ni mambo mawili tu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Unaweza kunipa pesa nikaibiwa, unaweza kunipa gari likapinduka, unaweza kunipa nyumba ikaungua, unaweza kunipa shamba likatapeliwa. Namba Mawili tu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Wewe mzazi, wekeza kwa watoto wako. Shida yetu ni mambo mawili tu. Tunasema, shida yetu ni mambo mawili tu. Namba moja, tunamtaka Yesu. Namba mbili, tunataka elimu. Namba moja, sisi tunamtaka Yesu. Namba mbili, sisi tunataka elimu. Wazazi wengi wamelaani watoto wao kwa kuwadekeza vitu mbalimbali. Wazazi wengi wameharibu watoto wao kwa kuwaendekeza mambo mbalimbali. Wazazi wengi wamelaani watoto wao kwa kuwadekeza vitu mbalimbali. Wazazi wengi wameharibu watoto wao kwa kuwaendekeza vitu mbalimbali, wakidhani ni maendeleo, wakidai eti ni fasheni, wakidhani ni maendeleo, wakidai eti ni fasheni. Ukitaka uende na dunia inavyoenenda, mtoto utampoteza. Unampa simu mtoto kabla ya wakati wake, mtoto utamharibu. Mitindo ya mavazi hiyo ya kula kuzimu, mtoto utampoteza. Mtoto anafanya kosa wala haumwadabishi, mtoto utamharibu. Malezi ya kutokukemea mambo maovu, mtoto utampoteza. Mtoto anasema siendi kanisani, wewe unamchekea, mtoto utamharibu. Mtoto anasema siendi shule, wewe unamnyamazia, mtoto utampoteza. Mtoto anarudi usiku, wewe hausemi kitu, mtoto utamharibu. Ndiyo maana Yesu aliruhusu fimbo zitumike katika malezi ya watoto. Ndiyo maana neno linasema fimbo zitumike kuwaadabisha
Kule kufika kule kuna miba inachoma. Nimeenda mpaka wala senga kuma tumia maboya. Nimeoga na kanyaga chini tu mwanangu miba.
Haya. Ngoja kwanza.
Haya. Wewe jifanye unanichekelea.
Peleka kule.
Angalia kule mwishoni.
Mnatafuta nini huko?
Ngoja washuke watu.
Umesikia? We nani? We nani? Hicho kiatu watoto wale wameshukia kwa Ngwale. Nimemwambia ashuke kiatu atakuja kuchukua Ijumaa kwa mwekee.
Basi kile.
Unajua nikashuka
Eh? Barabara barabara. Mmeogelea barabara barabara.
Wangapi wameogelea? Wangapi wameogelea? Kuna miba?
Kuna miba, mimi nimejichoma hapa kwenye kidole.
Wameogelea wote.
Mmeimba lakini? Yaani mmeimba? Mmepiga picha? Eh? Mmepiga picha? Ah, nipeni zawadi yangu.
Zawadi yako mjomba.
Zawadi kwa wapi? Eh? Kwa zawadi mnaninyima.
Zawadi gani ambayo tumekuletea?
Sasa Ijumaa lini hiyo? Ijumaa watoto wote mniletee zawadi 100 100.
Mimi nitakupa leo.
Nipe. Ambaye ana 100 nipe.
Mimi na 2000 kavu.
2000 kavu ile ya kwako ya kwako. Wewe.
Wewe sema chukua 1000.
Huku sasa unasema 2000 kavu. Ndio 2000 kavu imetoka wapi?
Unaona Eva kanipa zawadi.
Eva ameleta zawadi.
Yeye zawadi amnipe.
Eva Maria.
Haya, tuombe tumshukuru Mungu mtawanyike. Si ndio?
Mimi na zawadi.
Nipeni zawadi, nipeni zawadi.
Eh.
Sasa kuchungulia kabla
Anakuletea baba. Zawadi hujatoa kumbe kwa moyo.
Haya, tuombe. Ehe, zawadi, zawadi. Napewa zawadi. Nani mwingine anapewa zawadi?
Mwingine Elia, mbona Elia unajiuliza? Mbona kutoa zawadi unajiuliza?
Elia.
Chukua 500.
Naomba, naomba, naomba. Leta.
Chukua 500.
Hairudi.
500 eh?
Chukua 500.
Jamani, nipeni zawadi kwenye 100. Na mimi nikanunue ice cream. Eh, shashiba.
Ndio leta hapo tuone kwako.
Kwa hiyo leo tumeenjoy eh.
Ndio.
Eh. Eh, 300 nimepewa. Jumla nimepewa 500 na chipsi na huku 100, nimepewa hela nyingi.
Mwingine mwenye zawadi Elia. Hapo Elia hiyo zawadi unayobana bana hiyo.
Jamani, nipeni zawadi.
Haifiki nyumbani. Unabana bana nini? Ah, wewe yote. Zawadi ni zawadi.
Sasa usipige zawadi. Na tumesema kurudisha shilingi ngapi? Kurudisha shilingi ngapi?
1500, wewe nipe buku yangu.
Haya, shika. Haya. Sasa wote si tutafika nyumbani? Eti wote tutafika nyumbani?
Wote mnafika nyumbani?
Ndio.
Haya, Levani yuko wapi?
Nipo.
Haya, tufungie kipindi tuombe kwa ajili ya kutawanyika. Haya, tufunike macho tuombe.
Amen.
Amen. Tuseme amen.
Amen.
Haya, bye eh.
Haya. Tembeni taratibu eh.